Tuko na dada Anet hapa, hebu tumuulize ni matendo magani makuu ya Mungu aliyemtendea alipofika mahali hapa. Dada Anet, je, ni shida gani iliyokuleta mahali hapa?
Shida ni ya uzazi, kwa maana nimekaa miaka 18 bila kupata mtoto mpaka nimefika mahali hapa na Kristiani amenisaidia. Nashukuru Mungu kwa maana yeye ndo mtumishi wa Mungu na amenisaidia mpaka sasa nina mtoto.
Amina. Tunaona dada Anet baada ya kufika mahali hapa alikuwa na changamoto ya kupata mtoto, na wakati huu yuko hapa amekumbatia mtoto. Hebu tumuulize dada Anet, huyu ni mtoto ndiye uliyempata katika madhabahu hii?
Ndiyo, nimempata katika madhabahu hii, kwa maana nimetembea kwa waganga kienyeji sipati mtoto. Nimefika madhabahu hii ndo nimepata mtoto.
Amina. Ni changamoto zipi ulipitia wakati upo kwenye ndoa yako kabla hujapata mtoto?
Changamoto nimepitia kwa maana waliniambia mirija imeziba uzazi, pia na yai la kwanza limeharibika.
Amina. Tunaona dada Anet wakati akihangaika kupata mtoto, alipokwenda hospitali akaambiwa mirija yake haiwezi kushika ujauzito. Sasa tunaona ni matendo makuu ambayo Mungu alimtendea. Unawashauri nini watu ambao hawajaweza kufika mahali hapa?
Ninawashauri ndugu zangu ambao bado wamepotea, kwa maana bado hawajamjua Mungu, wanadanganywa na shetani. Kuanzia sasa ninaomba Mungu awasaidie ili wajue kwamba Mungu anaokoa.
Amina. Matendo makuu ambayo Mungu alikuwa amemtendea, amehangaika kwa muda wa miaka 18 kupata mtoto, hakuweza kupata. Alipokwenda hospitalini akaambiwa mirija yake imeziba na mayai yake hayawezi kupokea tena ujauzito. Lakini alipofika katika hema hii ya kijito cha utakaso ya Mlima wa Majibu chini ya Nabii Sebastian, Mungu amemtendea matendo makuu ya miujiza na sasa ana mtoto ambaye anampakata katika mikono yake. Tunawakaribisha wote ambao mjaweza kufika mahali hapa.